Shughulikia mambo ya kifamili, kuna watu watakuacha. Nasemaje? Kuna mtu sio sahihi kuwa na mtoto wako. Ukitaka kujua, kaangalie siku mume wako amebadilika kakaa na nani. Siku mke wako amechange ndani ya nyumba kakaa na nani. Siku watoto wako wamekugeukia ametembea na mtu yupi. Wakati mwingine sio kwamba ni wachawi, ila Mungu hataki tu kuwa na wale watu wana madhabahu fulani, wana roho fulani, wataambukiza kwako. Kuna watu hutaki kuwa nao. Ilibidi Mungu aachilie vita. Unajua wakati mwingine kama hutaki vita, Mungu ataachilia vita. Maana Biblia inasema Bwana ni mtu wa vita. Kwa hiyo kama hata hutaki kupigana wewe, ataachia yeye vita. Kwa sababu kuna kitu unachokibeba na hataki ufe nacho. Mungu anakuja kwa Ibrahim. Kuna watu watakapokuacha ndipo utakutana na mtu sahihi. Kuna watu watakapokuacha ndipo utakapokutana na mume wako. Kuna watu watakapokuacha ndipo utakutana na mitaji yako. Kuna watu watakapokuacha ndipo utakapofaulu kwa maksi ya juu. Tunapoenda kushughulikia pia swala la familia, hakikisha kwenye maombi ya kuombea familia kwenu, mwambie Mungu watu ambao sio sahihi, wawe na kaka, wawe na mume wangu, wawe na mdogo wangu, waachane naye. Sio kila mtu ni sahihi kwenye maisha yako. Na mwanangu nikwambie, kwenye maisha ikibidi ubaki mwenyewe, baki mwenyewe. Baki mwenyewe. Unaweza ukashangaa una watu wanaokuzunguka ukafikiri ni watu, kumbe ndio maadui. Hakuna hata mmoja anayekuwazia mema. Lakini kwa sababu anakuchekea kwa hapa, moyoni damu zinavuja. Na Mungu wangu wiki akawafichue. Narudia, na Mungu wangu wiki akawafichue. Kuna watu hawataki hata kuona unavaa. Furaha yao ni kuona unapata shida wewe. Sema safari watachambuliwa. Awe mke mwenza, awe yeyote. Hatuna ugomvi na mtu, lakini kama sio mpango wa Mungu kuwa na huo mke mwenza, vita itokee. Kama sio mpango wa Mungu kuwa na huo jirani, vita itokee. Unajua kinachokutesa ni kwa sababu hujamjua adui wako. Siku umemjua adui akutesi tena. Ila kwa sababu unakula naye, unacheka naye, unatembea naye, atakumaliza baridi baridi. Na anakuchekea lakini anang'ata na kupuliza. Umewahi kuona panya? Miaka ya nyuma tulikuwa mama yetu alikuwa akipika ugali, na unajua miaka ile tunagombania ugali. Kwa hiyo ulikuwa unakula ugali hata unawi, maana maji yenyewe ni shida. Kwa hiyo unaenda kuchukua ndoo mbili ya maji, ndio mnategemea kuoga nayo kwenda shuleni, ndio uvue nguo. Tulikuwa tunakwenda kuchotaga huko mtoni au minde huko, lakini unatoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ndoo mbili mnategemea kufua, kuoga, na ulikuwa hatuogi, unapiga tu hapa passport na miguu basi shuleni. Sasa miaka ile ilikuwa ikipikwa chakula, unashangaa mkila na mikono hamnawi. Kwa hiyo unalala na ugali. Sasa wakati unalala anakuja panya. Wakati umefanya tu hivi, panya anakula ule ugali. Sasa usikii kwa sababu aking'ata anapuliza. Mpaka asubuhi unakuta amekula mpaka na nyama. Sasa ndivyo walivyo maadui. Tunakula nao, tunacheka nao, wanakumaliza kimya kimya. Sasa anang'ata, anapuliza, anang'ata, anapuliza. Hata ukiambiwa fulani kweli, kweli siamini, fulani siamini, ndio huyo huyo. Na mimi nataka niombe maombi ya kuwafichua ulikotoka. Wafichuke kabla hawajakumaliza, wafichuke. Hebu sema kabla hawajanimaliza, wafichuliwe leo. Mguse basi mbe, kabla hawajanimaliza wafichuke leo. Piga kelele, sema kabla hawajamaliza mama yangu, wafichuke leo. Kabla hawajanimalizia mume, hata kama wako ofisini, wafichuke leo. Kabla hawajanimalizia kaka yangu, wafichuke leo. Kabla hawajatumalizia nyumba, wafichuke leo. Mungu anapotaka kukuita ni nyakati za kubaki mwenyewe. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mungu anapokuita usitafute familia kwenu wala watu wengine. Mungu anaposhughulika na Lutu aondoke kwenye malango ya Ibrahimu, anahakikisha anaweza kukutenga na watu ambaye sio sahihi. Saa hiyo unajiona umekuwa mpweke. Hakuna mtu ana haja na wewe. Saa hii ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Waliokuumiza atakwambia wasamee, watu hawakuelewi, Roho Mtakatifu atakwambia baadaye watakuelewa. Kwa hiyo kipindi kama hichi cha kuandaliwa, watu watakuacha. Utakuwa na mtu mmoja anaitwa Roho Mtakatifu. Hata Watakuumiza, atakwambia wasamee. Hata watakutenga, atakwambia usiwalaumu. Roho Mtakatifu atakuwa courage ya kukurant karibu na wewe, kuhakikisha kwamba hautakwama, kwa sababu kuna kitu unabeba. Na ndio maana mpaka leo hujafa. Walipotabiri kifo chako, Mungu akasema Yusta anabeba kitu kikubwa kwa ajili ya familia, bado hajamaliza kusudi. Huyu mama anabeba kusudi kubwa kwenye hii familia. Nataka niongee na watu wanaobeba kusudi. Hakuna kufa mpaka umetimiza kusudi. Wanaopambana nao na balaa blue, maada Mungu amekuleta hapa, nitachomoa mkataba, nitaonyesha wanafiki, nitaonyesha wachawi, nitawaambia huyu dada si wa kufa kifo hiki, si wa kukosa kazi, si wa kushindwa kuzaa, si wa kushindwa kuolewa. Alipozaliwa kutoka mbinguni akaja kwenye tumbo la mama yake, alikuja na faili lake. Leo nitachomoa faili lako, tutakabidhi kwa Yesu, majibu yaje. Anani wazi ya mema, Simba wa Yuda, anani wazi ya mema, Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Anani wazi ya mema, Simba wa Yuda, anani wazi ya mema, Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Anani wazi ya mema, Simba wa Yuda, anani wazi ya mema, Simba wa Yuda.
Ananiwazia mema, Simba wa Yuda, ananiwazia mema, Simba wa Yuda.
Kwa hiyo sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza, umjue nani jamani? Umjue Mungu. Mengine achana nayo, yatakuja tu. Wokovu ni gharama. Wokovu ni nini? Ni gharama. Kuna watu leo wamekuja mnataka tu muujiza. Ni kweli muujiza upo. Kukuombea ni chakula cha kawaida tu hiyo. Hata ukiniambia baba anahitaji mtoto, rahisi kuingiza tu mtoto. Au tuingize nini? Rahisi sana. Kuondoa ugonjwa unaokutesa ni kitu cha sekunde. Lakini je, baada ya kuondoa utatembea na huyu aliye? Maana watu wengi wanataka kufanikiwa, lakini hutembei na mwenye mafanikio. Ngoja nikupe mfano mmoja. Ukienda kwa mganga ambaye ni mganga original, hakupi tu utajiri. Kabla hajakupa utajiri anakupa kinga kwanza. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Mganga original, ngoja angalia, nenda kijijini kwenu, nenda vijijini. Mtu amekuja tu, hana jui chochote, ameanza kufanikiwa, amefungua magari, amefungua kaosha, amefungua maduka, ameanza kustawi kwenye kijiji, hana kinga. Rais anakaushwa tu. Ukienda kwa mganga, kabla hajakubariki, kabla hajakupa mali, anakupa kinga kwanza. Ukienda kwa mtumishi anayetembea katika nguvu za Mungu, kabla hajakuombea utajiri, anakuunganisha na mwenye nguvu, ili baraka zikija, mwenye nguvu alinde utajiri wako. Si kama nasikika mahali hapa. Ukija nikuombea ndoa, kabla sijakupa ndoa, nakupa nguvu ya kulinda ndoa. Ndio maana kuna watu umeenda kwa Mungu kuomba kazi, baada ya kazi kuja, kazi haijadumu, maana umepokea kazi, huna mwenye kazi. Mimi leo nafundisha hili somo, lakini naomba Ijumaa usikose. Nitakuwa nashughulikia misingi ya kifamilia. Kuna kitu nabeba, hujazaliwa kwa bahati mbaya kwenye tumbo la mama yako. Ile kwamba umekuja hujaja, hebu fikiri, mbona hujakufa? Mbona hujazikwa ukiwa mdogo? Mbona mimba zingine zimeharibika? Mbona umezaliwa? Wewe sio bahati mbaya. Mpaka unaishi leo kuna kitu. Na kile kitu shetani anakiona, amekukamatia mahali usiwe mtu wa baraka kwenye familia. Na Ijumaa tutakuwa tunafanya kuharibu misingi ya kifamili. Utaona mashetani yatakavyoungua moto. Utaona ulikotoka vitakavyoungua moto. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo kabla sijakuingiza kwenye finali yako ya baraka, kwenye biashara yako, kitu cha kwanza umjue Mungu. Utembee naye, uwe muombaji, usali pamoja naye. Wewe acha baraka. Unajua usitazame baraka. Na kama uko kwenye shida sasa hivi, wacha shida iwepo. Shida iwaki. Shida inakufundisha, shida inakuandaa. Wacha wacheke wao. Sawa wanacheka, kaa na Roho Mtakatifu. Sawa wanafanya vikao, kaa na Roho Mtakatifu. Sawa wanasema atadaiwa mpaka atajiua, kaa na Roho Mtakatifu. Sawa anasema hatamaliza hiyo nyumba, kaa na Roho Mtakatifu. Sawa anasema huyu hajitambui, Kaa na Roho Mtakatifu. Kuna saa itafika watakuelewa, kuna saa itafika watakutambua, kuna saa itafika watatambua watoto wako, kuna saa itafika watatambua ni Lightness, na sio Lightness wa kawaida, sio Fred wa kawaida, ni mbeba familia, ni shujaa wa familia, ni shujaa wa kanisa, ni shujaa wa eneo. Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, aliyeitwa hafai atafaa. Saa inakuja, aliyeitwa hana kazi atakuwa na kazi. Saa inakuja, aliyeitwa hana lolote atakuwa na chochote.